Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli amemaliza ziara yake ya siku mbili mkoani Mwanza, ambapo moja kati ya shughuli alizofanya ni pamoja na kufungua mradi mkubwa wa maji katika kijiji cha Nyamazugo wilayani Sengerema. Akizindua mradi huo, Mheshimiwa Rais amewashukuru wahisani wa mradi huo na kushauri mradi huo uwe chachu ya kumaliza kero za maji katika sehemu zote jirani na mradi huo. Mradi huo ulianza kujengwa rasmi mwaka 2014 chini ya ufadhili wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Afrika pamoja na serikali ya Tanzania. Uwezo wa mgao wa maji wa mradi huo ni kilolita 15,000 lita ambazo zitanufaisha zaidi ya watu 135,000, ambapo kata 9 zitanufaika na mradi huo.
Katika mji wa Sengerema ambao una wakazi watu wengi, ulikuwa unapata maji ya asilimia 33 tu. Na ndiyo maana napongeza sana upatikanaji wa mradi huu. Kwa hiyo mradi huu ni muhimu, lakini bahati nzuri mradi huu pia utanufaisha katika vijiji vya jirani kama Nyamazugo, Kijuka, Mwaliga, Nyamizeze na kadhalika. Kwa hiyo tumeanza haya maji, tutaanza kuyasambaza kwenye vijiji vya jirani. Na ndio maana mnamuona Mheshimiwa Tizeba naye yuko hapa.
Aidha, Mheshimiwa Rais ameendelea kuweka msitizo wa kutosomesha mwanafunzi atakayebeba mimba pindi akiwa masomoni, kama ambavyo watetezi mbalimbali katika asasi zisizo za kiserikali zinavyotetea suala hilo.
Ndio maana nilisema jamani, sio kwamba ninawachukia wenye mimba. Akifanikiwa kwa bahati mbaya akapata mimba, akatafute shule zingine ambazo haziko kwenye mfumo wa serikali kama NGO hizo, na mimi naziomba NGO zinazowatetea sana zifungue shule za wenye mimba, kwa sababu zinawapenda watu waliopata mimba na watoto na wanataka wapate elimu, wafungue sekondari zao. Wao wanapewa hela, wanabaki makongamano kwa watu kuhamasisha watu wapate mimba. Waje wafungue tu kwamba hizi shule ni za watoto ambao kwa bahati mbaya walipata mimba.
Awali Mheshimiwa Rais alipowasili katika uwanja wa ndege jijini Mwanza, alipokelewa na viongozi mbalimbali wa vyama, dini na serikali na kisha kwenda kupumzika Ikulu, ambapo akiwa njiani Mheshimiwa Rais alisimamishwa mara kadhaa na wananchi, hatua ambayo ilimlazimu kusimama na kuwasalimia.
Hongera sana. Mlimo laba na buhongo.
Mwanza oye! Mwanza safi. Napenda kuhakikishia serikali yangu itafanya kazi na ninyi katika kuhakikisha dhuluma ambayo ilikuwa inafanyika kwa watu wanyonge inafutika kabisa. Nataka Watanzania wa maisha ya juu, wa maisha ya katikati na wa maisha ya chini, wote ni Watanzania. Nataka niwahakikishie, na ninamuomba sana Mwenyezi Mungu nifanye kazi kwa ajili ya watu na hasa watu wanyonge. Ninachowaomba ndugu zangu, tuendelee kushirikiana, tuwe pamoja, tumtangulize Mungu, tusibaguane. Sisi wote lengo letu liwe ni moja, kuleta maendeleo ya Watanzania wote.
Baada ya kukamilika kwa ziara yake, Mheshimiwa Rais ameelekea Chato mkoani Geita. Mimi ni Edmond Ruta, BTV.